Langu kama nilivyoitambulisha ni kusudi mojawapo katika ndoa. Ninaamini yako makusudi mengi katika ndoa, lakini nataka nifundishe kusudi moja katika ndoa. Jambo la kwanza ni mke na mume kama nilivyosema, na lengo la Mungu huyo mke na mume waweze kuanzisha uzao au waweze kuzaa watoto katika taasisi hii ya ndoa ambayo Mungu alianzisha. Mojawapo ya jambo moja ambalo Mungu alilianzisha ni kuanzisha hawa watu wawili waanzishe uzao au wazae watoto. Hilo ni jambo ambalo Mungu alikusudia watu wawili waweze kulifanya. Lakini jambo la pili, wajenge familia. Hawa watu wawili wazae watoto na wajenge familia iliyo salama, si kuzaa watoto tu. Mpango wa Mungu kwa hawa wanandoa, wazae watoto, na wanapozaa watoto waanzishe familia, au ndani ya wale watoto watakaowazaa waanzishe familia, na familia hiyo iwe ni familia salama. Waishi katika maisha ya usalama, waishi katika maisha ya wema, waishi katika maisha ya kusikilizana, waishi katika maisha ya kupendana, waishi katika maisha ya kusikilizana. Lakini jambo lingine, wawe na familia ambayo ni tulivu. Mpango wa Mungu ndani ya hii familia ambayo ni salama, familia hii pia iwe tulivu, pasiwepo magomvi katikati yao, pasiwepo matengano katikati yao, pasiwepo vita katikati yao, pasiwepo kuachana katikati yao. Mungu alianzisha familia ambayo ni tulivu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la kwanza, familia salama, lakini jambo la pili, familia tulivu. Mahali ambapo kuna usalama kuna utulivu. Mahali ambapo kuna usalama, watu wanakula na kunywa. Hamwezi mkafanya maendeleo kama hakuna usalama. Hamwezi mkazalisha nani uchumi kama hakuna usalama. Maana yake, ili kusudi muweze kufanya mambo ya mazuri, lazima pawepo usalama, lakini jambo la pili, pawepo utulivu. Hiyo ndiyo familia ambayo Mungu alianzisha. Lakini jambo la tatu, watu wamchao Mungu wanapowaona watoto hao wanakuwa ni vipawa kutoka kwa Mungu. Hii familia ambayo Mungu alianzisha familia ya watu wanaomcha Mungu. Kwa maana hiyo sasa, hii familia inayomcha Mungu inapokuwa imepata watoto, watoto wale ndani ya hiyo familia wanaonekana kuwa ni vipawa kutoka kwa Mungu au ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haleluya! Kati ya mpango wa Mungu aliyouanzisha wa ndoa ni pamoja na kupata watoto, na watoto hao ndani ya familia ya wacha Mungu tunatambua na kuelewa ni vipawa kutoka kwa Mungu au ni zawadi kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini jambo lingine, hivyo wazazi wanajitahidi kuwalea vizuri. Familia ya Kikristo lazima ijitahidi kulea watoto vizuri. Familia ya Kikristo lazima ijitahidi kuwalea watoto vizuri ambao wamewapokea kutoka kwa Mungu kama zawadi.
Ndugu zangu, zawadi, mtu anayejua uthamani wa zawadi, lazima zawadi aitunze, lazima zawadi akae nayo vizuri, kwa sababu zawadi ni kitu ambacho umepewa bila kujisumbukia, bila jasho, umepewa kwa sababu ya mtu fulani ambaye amependezwa na wewe akaamua kukuzawadia. Mungu